Naam, kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ndio hicho sasa kimewasili rasmi kwa ajili ya safari ya kwenda nchini Algeria. Kama ambavyo unaona shangwe ni zito kwa mashabiki mbalimbali wa Yanga kama unavyomwona Doki hapo, watendaji, makocha na watu mbalimbali. Kama ambavyo unaona wachezaji mbalimbali wakiwa wanaendelea kushuka hapo. Huyo ni Jigi DR Screen Protector akiwa naye amewasili hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, lakini akifuatiwa na daktari wa timu ambaye anafuatiwa na beki Mamadu Dumbia, beki la kafu unaweza ukasema hivyo. Huyu hapo ni Aziz Ki Stefan Kennedy Musonda naye anawasili hapa tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kuondoka. Jumaa Shaban, kama ambavyo unawaona Jos Lomalisa naye amekwisha kuwasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kuelekea kule nchini Algeria kuvana na kikosi cha USM Alger. Bakari Nondo Mwamnyeto, Ninja Shaibu Abdallah, unaweza ukamuona hapo pia kijana wako Dickson Ambundo, yupo pia Bryson David, Bernard Morrison huyo hapa pia na yeye anashuka, Ngushi, unaweza ukaona hapo akiwa na lijuisi lake likubwa kweli kweli, akiendelea kujenga shavu unaweza ukasema hivyo. Morrison, unaona wachezaji mbalimbali wakiwa wanaendelea kuchukua mizigo yao hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanaanza safari ya kuelekea kule nchini Algeria kuvana na kikosi cha USM Alger. Hiki ni kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini katika mashindano hayo hayo. Haya, Khalid Aucho huyo hapo, nyota ambaye taarifa zinamweleza kwamba hata kuwa sehemu ya mchezo lakini ameambatana na kikosi wakina Dennis Nkane kama unavyowaona, Tuisila Rosein Kisinda, wakina Fisto Kalala Mayele Pele huyu hapa, fundi mwenyewe wa magoli yake akiwa tayari kwenye mashindano haya, ameweka kambani mabao 7. Mudathir Yahya Abbas, beki la Chani Ibrahim Bacca, kwa namba yao wamefika kwa wingi kweli kweli, wachezaji wa Yanga hawa.
Ukiondoa mechi ya Mwananchi, mechi ya juzi kulikuwa na watu wengi na walitusapoti. Nadhani kule kwao tushawahi kucheza viwanja ambavyo vimejaa na watu wengi, na wao ndio watakuwa na pressure kwa sababu watatakiwa wacheze vizuri, waprove washabiki wao. Sasa sisi hatuna kitu ambacho tunaweza kupoteza, sisi tunaenda kutafuta matokeo.
Wananchi wanaamini hatma ya mchezo huo pia ina asilimia kadhaa kwenye miguu yako. Unawaambiaje?
Mimi nawaambia watusapoti, watuombee Mungu, nadhani matokeo itakuwa mazuri.